Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya afya, uhai, uzima, lakini pia kwa kuwawezesha ninyi kama wanahabari kuja hapa kushirikiana nasi. Kwa hilo pia tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu wa thamani mkasema mshirikiane nasi katika mwaliko huu, tukiwa tunaamini na kutambua ukubwa wa kazi ambayo mnaifanya, heshima na hadhi ya wanahabari, lakini pia namna mnavyoweza kushirikiana na jamii, serikali, taifa kwa ujumla kuhakikisha mnafikisha kinachostahili kwa wahusika. Mimi naitwa Fadhili Masanza, ni amiri mkuu wa jumuiya ya madrasa za Ugweno inaitwa Mazauj Tanzania, na leo tumewaita hapa tukiwa na dhamira ya kuwajuza kwanza juu ya Mazauj Tanzania, na tumechagua siku hii nzuri ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 8 2020, ikiwa ni siku itakayokumbuka katika historia ya Tanzania ya kupoteza Watanzania wenzetu katika mji wa Morogoro, wale waliopata ajali ya moto, takriban watu 118 ambao walipoteza maisha. Tumeichagua siku hii kukutana na wanahabari, kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia kuwakumbuka, kuwaenzi na kuwaombea ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, na ilikuwa ni tikisiko na ni pigo kwa taifa. Kwa huruma Mwenyezi Mungu tumuombe awahurumie makosa yao, awapunguzie adhabu watakazokutana nazo huko, lakini ikiwezekana aweke katika makazi yaliyo mema ya pepo yake. Amin. Ndugu wanahabari, kwa kifupi tu, Mazauji ni kifupi cha neno madrasa za Ugweno, ambayo ni jumuiya ya vijana waliotokea mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, tarafa ya Ugweno, waliokutana pamoja Dar es Salaam wakiwa na dhamira ya kuelimisha jamii, kuburudisha, lakini kwa kuenzi utamaduni wa kwao kule Ugweno. Walipofika Dar es Salaam wakatanua wigo na kufikia wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla. Haikuwa ni kwa Wagweno peke yao kama ilivyokuwa azma yao mwanzo, lakini mwisho ikawa ni mikoa na mikoa na sasa ni taifa kwa ujumla. Ndio maana tunaita Mazauji Tanzania. Mazauji Tanzania inajinasibisha na dini kutokana na mfumo ambao unatoa elimu yake na burudani zake, nikimaanisha kaswida, lakini pia na nasaha mbalimbali, lakini pia na namna ya kuijenga na kuikomboa jamii kwa kuwapa elimu mbalimbali. Nisielezee sana Mazauji kwa sababu leo hasa tumekutana kwa taarifa wanahabari kwamba ndani ya Mazauji, ndani ya Tanzania, chini ya mlezi wetu ambaye ni Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, kumezaliwa platform mpya ya Islamic ambayo inawakutanisha watu pamoja, inaikutanisha jamii pamoja bila kujali dini, kabila, rangi wala utaifa, bali inawakutanisha sehemu moja iliyotengenezewa mfumo wa maadili na utamaduni mzuri wa Kiislamu, lengo ikiwa kwanza ni kuwafundisha jamii kwamba ndani ya Uislamu kuna vitu vizuri ambavyo vinapatikana, lakini ndani ya Uislamu kuna uwezo wa kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mtu na mtu, kabila kwa kabila, dini na dini, taifa na taifa. Platform hii tumeipa jina la MAZAUG Lunch Party. MAZAUG Lunch Party tunaifanya warsha kila mwaka mara mbili. Warsha hiyo ndio inakutanisha hizi jamii katika mfumo wa kuwapa elimu mbalimbali. Tunashirikiana vizuri na wataalamu wa mambo ya saikolojia, wataalamu wa mambo ya mahusiano, wataalamu wa uchumi, wataalamu wa mambo ya ujasiriamali ambao tunawaalika kwenye warsha yetu kuwapa elimu Watanzania wote, lakini katika misingi na maadili na utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu, Ambapo huwa tunakaribisha watu wote bila kujali itikadi, dini wala ukabila na utaifa. Warsha hii huwa tunaifanya mara mbili kila mwaka, na tulianza mwaka jana mwezi wa 3, na tulipata support kubwa kupitia serikali ngazi ya wilaya, ambaye alishiriki mkuu wa wilaya aliyewakilishwa na mstahiki meya wa manispaa ya Ilala. Na kadri tulivyokuwa tunakwenda mbele, tulikuwa tukipata viongozi mbalimbali wa serikali kwa kuona umuhimu na namna ambavyo Mazauj inasaidiana vyema na serikali kuhakikisha inawakomboa wananchi wa Tanzania, hususan kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya serikali ya viwanda, kuelekea uchumi wa viwanda. Hivyo basi Mazauj iliona ipo sababu ya kuwapa maarifa watu ya kujua namna ya kushiriki katika hatua hizo za kuelekea kwenye serikali ya viwanda. Ndugu wanahabari, pamoja na yote hayo, jambo letu hili safari tutalifanya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020 katika ukumbi mashuhuri kabisa wa Ubungo Plaza. Dhamira yetu ni kuwakaribisha na kualika wanahabari, lakini na kuwakaribisha Watanzania wote waje kuendelea kujifunza mazuri yanayopatikana kupitia platform hii mpya ya Islamic. Na ndani ya platform hii tunakuwa na segment tofauti. Tunakuwa na entertainment ambazo zinakuwa katika maadili ya Kiislamu, ambapo tunakuwa na kaswida mbalimbali kwenye zile short break na hizo elimu ambazo wanazitoa, lakini pia huwa tunashirikiana vizuri katika kupata chakula cha mchana pamoja. Ni sehemu ambayo mtu unaweza ukatoka na familia yako ukaja kushiriki hapo, kwa sababu kwanza ni sehemu iliyostaarabika, ni sehemu ambayo inazingatia maadili, ni sehemu ambayo inachunga mipaka. Inawezekana wanafamilia wakawa na stress, lakini wakafikiria nikitoka na familia yangu ninakwenda kukutana na mazingira ambayo si mema kimaadili, si mema ambayo watawajenga watoto walioko na umri mdogo, si sehemu ambayo watoto wanaweza wakajifunza kitu kizuri. Kwa hiyo tumeitengeneza platform hii ili kuwashirikisha wazazi, ndugu, jamaa, marafiki waweze kufika na kuenjoy na kuburudika na kupata elimu na kutengeneza mtandao, kutengeneza network, kwa sababu huwa tunakutana watu tofauti wa kada mbalimbali, wa nyadhifa mbalimbali, ambapo tunatengeneza na kuongeza wigo katika maisha yetu. Mara nyingi tumekuwa tukipata support kwa wadau mbalimbali. Ingawa sikuanza na utambulisho, lakini nafikiri niende moja kwa moja tu. Mwanzo hapa tuna mwakilishi wa kampuni ya wauzaji wa vifaa vya simu na simu hapa Dar es Salaam Kariakoo, anaitwa Daudi ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya Lei Mobile Tanzania. Lakini pia niko na mama yetu hapa Khadija Omar Kopa, amekuwa ni mdau mzuri wa hili na anaweza akalielezea kwa mapana yake. Lakini kushoto kwangu niko na mkurugenzi wa taasisi ya Paradigms ambacho ni chuo cha afya kinapatikana Kimara Bonyokwa. Lakini pia tuko na mwakilishi kutoka kwa Mobwela. Hawa ni wauzaji wa viwanja mkoa wa Pwani nafikiri, Kisarawe, Kibuta kule, na wenyewe tuko nao hapa. Nafikiri kwa ridhaa yenu nitoe nafasi bwana awasalimie hapa.
Daud Suleiman Lion ni mwakilishi wa kampuni ya Lei Mobile Tanzania. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na usambazaji na uuzaji wa vifaa vya electronic katika upande wa simu za mikononi. Na tupo hapa kwa ajili ya kuiunga mkono Mazaug Tanzania, Jumuiya ya Madrasa za Ugweno, kwa kile ambacho wanakifanya, na hii ni mara yetu ya pili sasa tunadhamini na kuunga mkono lunch party hii ambayo inaongozwa na Bwana Fadhili Masanza kama amiri. Kwa kitu ambacho kimetufanya tuwaunge mkono Na kuendelea kuwaunga mkono Mazauj ni kutokana na dhamira yao hasa katika jamii hii ya Kitanzania, namna walivyoamua kwa dhati kuleta exposure, tunasema exposure, ile mwamko mpya na hamasa kwa jamii ya namna gani wanaweza kutumia fursa walizonazo na kutengeneza maendeleo katika jamii.
Ndugu wanahabari, mimi kwa majina naitwa Ishika Anton. Ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa viwanja. Nizungumze kwa ufupi kuhusiana na MAZAUG Lunch Party. MAZAUG Lunch Party, kama alivyokwisha kusema amiri wa Mazauj kwamba ni platform iliyotengenezwa kutoka kwa kikundi cha uimbaji wa nyimbo za Kiislamu kaswida. Wamekuwa na dhana tofauti na wanaonyesha picha kwamba ni watu ambao wanastahili kuigwa, lakini mazuri wanayoyafanya hawayawezi kuwafikia watu bila ninyi wanahabari. Kwenye MAZAUG Lunch Party wamejikita katika nguzo kuu tatu: elimu, burudani na chakula. Siku moja nilikuwa namuuliza Amiri kwamba kwa nini uliongezea na chakula, akaniambia kwamba baada ya mtu kupata elimu anatakiwa ifurahie ile elimu aliyopata kwa kuburudika, lakini mtu akiburudika lazima ajenge na afya. Kwa hiyo katika elimu wanayotoa, wanatoa elimu ya kijamii ambayo inagusa nyanja zote. Kwanza katika elimu wanayotoa inatengeneza uhusiano mzuri kwa wafanyabiashara, kama ambavyo unakuja unakuta wako Paradigms College ni wadhamini, unakuta kuna sisi Ubwela Enterprises, unakuta kuna Lei Mobile. Kwa hiyo wanaisaidia jamii hata katika kuvumbua mbinu mpya za kibiashara. Lakini kwenye upande pia wa elimu zinatoka elimu za kijamii, elimu za kiimani. Yote hayo ni faida ambazo zinatoka kutoka kwao. Lakini kitu cha pekee ambacho mimi nimekiona kutoka kwao, wametengeneza ushirikiano mzuri wa kidini. Event yao haichagui kwamba wewe ni Muislamu au ni Mkristo au ni mpagani. Wanawaweka watu pamoja, kitu ambacho ni kizuri sana. Labda nimalizie kwa kusema kwamba event itakayofanyika tarehe 6 mwezi wa 9 itakuwa pale Ubungo Plaza. Sisi pia Ubwela Enterprises tutakuwa pale, na kwa wale watakaoshiriki siku hiyo, watakuwa na punguzo katika ununuzi wa viwanja. Kwa wale watakaofika siku ya event watapata kiwanja kwa shilingi 500,000 ambacho kitalipiwa kwa awamu 4 ndani ya miezi 6. Kiwanja hicho ni square mita 300. Tunapatikana Kisarawe, mkoa wa Pwani. Tunawakaribisha sana. Labda kwa mawasiliano, ambaye atataka kujua zaidi kuhusu Ubwela Enterprises anaweza akapiga simu 0717 174 926 au 0689 770 288. La kwanza la migogoro ya ardhi. Kwanza, Ubwela Enterprises ni kampuni ambayo imesajiliwa kiserikali, na kwa sababu inajihusisha na masuala ya ardhi, lazima Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo imehusika katika kuhakiki kwamba inafanya biashara ya uuzaji wa viwanja kisheria. Kwa hiyo mtu anaponunua kiwanja anapata na zile dokumenti zote ambazo zinahitajika.
Mimi jina langu nadhani wote mnanifahamu, sina haja hata kujieleza. Nimekuja hapa kama mwalikwa kwenye Mazauj. Mimi ni huwa wananialika sana kwenye shughuli hizi zao, na vile vile kwanza mwanzo kabla sijaalikwa hii shughuli zao nimeshafanya, mimi ni mama makolabo, nimeshafanya kolabo ya kasida ya mambo ya ndoa mimi na Amiri hapa, Amiri wa Mazauj. Kwa hiyo baada hapo kufanya kasida kwa huwa walipofanya lunch yao ya mwaka jana, ni mwaka jana ile nilialikwa, kwa hiyo nilihudhuria, na Mwenyezi Mungu akinijalia hai na uzima, na hii kama nitakuwa nipo hai na sina kazi nitakuwepo kwenye lunch hii. Cha msingi zaidi mimi nadhani wote mnanijua, sina haja ya kujieleza sana kama kuna mtu labda. Lakini pia lililonivutia zaidi leo kwa ajili ya wenzetu waliofariki Morogoro, kwa ajili ya kuombea dua zaidi pia, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie, awasamehe makosa yao huko aliko, awaweke mahala pema peponi. Na vile vile nawaomba ndugu zangu wa Tanzania uwe mfano kwa wenzetu matatizo walioyapata yale, kwa sababu ni matatizo yale wakati mwingine yanajitokeza mara nyingi, si mara moja, ishajitokezea kama mara mbili nadhani au tatu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Tanzania tujihadhari sana sana, ikitokezea ajali kama ile ya mafuta au tanki la mafuta limeanguka, tujitahidi tusiwe kimbelembele kwenda kwa ajili ya kupata maslahi zaidi kuliko kukumbuka uhai wetu, sababu ni huzuni kubwa sana iliyofika, nchi ilitikisika na tulipata msiba mkubwa sana. Kwa hiyo na mimi leo nipo kwa ajili ya kuombea dua wale wenzetu.
Mimi naitwa Mahmudu Mringo, niwakaribisha katika ukumbi wetu. Ni mkurugenzi wa Paradigm Institute Limited ambayo inamiliki vyuo vya afya, teknolojia na biashara vilivyoko Kimara Bonyokwa, na nimekutana na wenzangu hawa walioko kwa sababu tangu mwanzo walivyoanzisha hii dhana, dhana yao ilikuwa ina message moja: Talent Gala. Talent Gala, mahali ambapo watu wenye vipaji mbalimbali watakutanishwa. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo na wasapoti, kwa sababu kila saa ninatamani kuona Talents Gala inakuwa. Sisi kwetu Paradigm, elimu ni priority namba moja, kwenye priority namba 2 ni elimu, na priority namba 3 ni elimu. Kwa hiyo mahali popote ambapo watu wakikaa wanapeana elimu, sisi tunachizika kuwekeza, kwa sababu tunaamini kuna jambo watu watavuna. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika talents kuna kitu kinaitwa spillover effect. Jambo jema likifanyika, anapata aliyesema, anapata aliyesikia, lakini anapata ambaye hata hakuwepo. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba watu watakapokutana si tu watakula, lakini watapewa elimu mbalimbali ambazo zitakuwa ni mfumo wao mpya wa maisha. Swala tatu ni aina ya mada nyumbufu wanazochagua kila wakati na wawasilishaji wa mada wanavyochaguliwa kila wakati. Unatamani kwamba hata mimi siku moja watakuja kuchagua mada ambayo na mimi niko vizuri, na mimi itakuwa ndio uwanja wangu wa kwenda kupanda majukwaa nikaonekana na nikafanya jambo. Lakini la mwisho, si kwa umuhimu, ni namna ambavyo watu wanataka kufikisha elimu ya dini. Yaani kulazimishana kwenye vitabu hakutatupeleka tena. Kizazi hiki kinataka kwenda spidi zaidi ya ile ya jana. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba katika hizi talent gala wanazofanya, elimu ya dini, elimu ya saikolojia, elimu ya maisha, elimu ya kujikwamua, hata elimu ya uvumilivu. Yaani mwenzio kupiga kipepsi alafu unakenyua, unajua zitafundishwa na hiyo zitakuza watu na watu wataendelea kubadilika. Sisi kwetu tunadhani kuna siku moja uwanja wa Taifa hautatosha, lakini watu watatu lazima wafanye kazi zao vizuri. Wale wenye idea yao lazima wawe na dream kubwa.
Wale wanaopewa nafasi ya kwenda kutoa mihadhara lazima watoe vitu vikubwa, na sisi tunaotangaza hizi habari lazima tuondoke katika mfumo wa kutangaza habari zilizozoeleka, tuende kwenye habari ambazo zinapenya yenyewe na kupasua miamba.